Kiliniuma sana. Kilivyoniuma kichwa kile, roho inaniambia kakate hizo nywele. Yaani nikawa nashindana, mume wangu ananiambia kwa nini ukate nywele, mke wangu mimi nakupenda ukiwa na nywele. Tukawa tunashindana hivyo hivyo. Lakini nikaamua kukata nywele zangu. Lakini ile juzi ninavyokuja hapa, niliposikia kwamba Mungu anapenda nature, hakika nilikuwa napenda kupaka wanja. Hivi jana mliniona? Hakika ninasema, nikamwambia, niliwaambia wenzangu nikasema kuanzia sasa hata kama ninaitwa wapi kwenye sherehe sitoharibu mwili wangu. Nikasema mbele za Mungu sitopaka uwanja tena. Kumbe nilivyokuwa ninaupaka uwanja, kumbe nilikuwa naendana na Yezebeli. Mimi nilikuwa najua niko sahihi mbele za Mungu. Nikamwambia Mungu, ninaomba unisaidie. Na leo ndo kafunika kabisa. Alivyosema dhambi zinazowatesa wa Pentekoste, kulalamika na manunguniko. Aisemi Mungu, mume wangu alikuwa akinitendea kitu nitanungunika kweli kweli. Yaani hata watoto nitanungunika. Mpaka watoto wangu wananiambia kwamba mama unaongea sana. Naambia jamani hapana, mnanisumbua. Na kumbe leo Mungu ameniona. Ameniona. Nikamwambia Mungu wakati naomba pale, nikamwambia kweli mengine yanakuja kwa ajili yetu sisi, si kwa ajili ya mtu mwingine. Nikawa ninaomba pale, wakati tunaomba naomba Mungu sasa hivi natamani unishepu, yani unishepu kwa kweli. Kila hatua zile ambazo nilizokuwa nazifanya ninaomba uzitengeneze. Nikaona Mungu kuna mlima mrefu sana. Wakati ninaomba nimeona mlima mrefu sana. Wakati mtumishi wa Mungu anasema kata, pasua miamba, mimi nilikuwa naona miamba kama inabinuka binuka. Ule mlima nilipofika nikaona kama siwezi kupanda, lakini niliona mtu ananishika mkono hivi ananipandisha. Nikasema Mungu ninakushukuru kwa sababu najua mimi ni mtumishi wako na ninapenda kutumika mbele zako. Kwa hiyo ninakuomba unisaidie hii roho ya kulalama na manunguniko itoke ndani yangu, ndio niliyokuwa nakazana nayo. Kumbe jamani, manunguniko na lalama ni dhambi. Tunanungunika siku zote, hata kanisani tunanungunika. Tukiambiwa tutoe, tumejifunza kutoa mali hapa. Tukiambiwa tutoe kitu, tunaanza kunungunika, mimi sina, mimi nini. Lakini mimi leo nimemwona Bwana na nimemwambia Bwana, naomba nibadilishe, naomba nibadilishe, niwe sehemu ya utumishi wako Mungu. Na Mungu awabariki sana. Ninayo mengi na ninayo shuhuda nyingi. Nilimwambia jana mtumishi ya kwamba yapo mengi yanayonisonga niliyopitia katika maisha yangu. Hapa nilipofika ni kwa neema tu ya Mungu. Mimi nimezaliwa tuko wawili, lakini Mungu amenionekania wa kwanza katika wokovu. Lakini nimepitia katika changamoto nyingi sana, lakini ambazo Mungu leo anazidi kunipitisha na kuniokoa na anazidi kunitendea. Nitasema siku nyingine. Mungu awabariki sana. Barikiwe mtumishi.